Patikana Sokosela dampo. Kero yangu dampo la Sokosela chafu sana. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara Sokosela tunalalamika sana kwa swala uchafu wa dampo. Swala la pili, choo cha Sokosela kichafu. Choo tunatumia wanawake na wanaume mlango mmoja. Kwa hiyo tunakuwa na kero. Alafu ukiangalia Sokosela dampo, mhudumu wa chooni na mhudumu wa getini, mhudumu anakuwa mmoja. Kwa hiyo abiria wanapata shida muda wa kujisaidia. Kwa hiyo inakuwa kero kwa wafanyabiashara, na abiria akiona choo kimefungwa na kukojoa hata vichakani. Ndio kero yangu hiyo.
Kero yetu sisi hapa tupo karibu na stendi ya magari ya kwenda vijijini, lakini tunapata kero na abiria kuhusu mambo ya vyooni. Yaani abiria wote wanatoka huko stendi wanakuja majumbani huko kuomba vyoo. Sasa sijaelewa tatizo liko wapi mpaka wao wanakuja kuomba huku vyoo, na ukiwauliza wanasema choo kule wameambiwa wasiende, sijui choo kimejaa, sijui kufanyaje. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo tunaomba serikali kama ina uwezo iwasaidie hao watu wa hapo mambo ya chooni, na sisi tunakelekwa huko sababu maji yenyewe tunafanya kununua na maji yenyewe shida. Kwa hiyo mtu unapomwambia mimi sina maji anakuchukulia kama umemnyima kwa makusudi. Kwa hiyo serikali mlifanyie kazi hili swala.
Ni afisa usafirishaji wa Sokosela. Kero langu mimi nina kero kama tatu hivi. Kero ya kwanza nazungumzia kuhusu soko letu au stendi yetu. Nadhani stendi yetu inaonekana jinsi ilivyokuwa chafu na mazingira mabovu. Magari kila siku yanavunja spring. Hii stendi ina njia mbili. Kuna njia ya kuingilia magari, kuna njia ya kutokea magari. Lakini mpaka leo hii inaonekana njia ya kuingilia magari imekufa kabisa kwa ajili ya ubovu wa barabara. Leo inatumika njia hii moja ya kutokea magari. Hayo magari yanatokea hapo hapo yanaingilia hapo hapo. Tuangalie tu hata mandhari ya ndani yenyewe, nadhani unaona stendi yenyewe mashimo kibao. Lakini kila siku tunatoa malalamiko na hakuna kinachotokea, hakuna kinachofanyika. Zaidi wanakuja tu wanatubusha halmashauri, wanakuja wanaangalia, wanaondoka. Hakuna mafanikio yote yanayofanyika. Zaidi ya siku teseka, kuvunja vyumba vyetu, unaona. Lakini sasa ipo siku na sisi tutafikia tutachoka, watakuta magari yako nje. Kwa sababu sisi hatutakubali ushuru wanachukua kila siku. Leo kamba getini kikatika tu dakika moja tu kamba wameleta. Kwa nini wanajua wanaangalia sana umuhimu wa kamba kuliko kuangalia na usalama wanao vyuma pia. Hiyo kero la kwanza. Kero la pili, choo. Choo ya hapo ukienda kuangalia kaka, mwanzo choo ilikuwa pale kuna pande mbili, ya kike na ya kiume. Leo kero imeonekana choo ya kike imekuja imejifunga. Wakawa wanaingiliana kati ya wanaume na wanawake, wanaenda kujisaidia sehemu hii moja. Sasa swala la kwanza ukiangalia tu kiafya, kwanza haipendezi, na ukiangalia tu yani kiustaarabu, hawezi kuingiliana kwamba wanamke na mwanaume wakaingia sehemu moja. Kuna hatari akienda kule watu wakibakana, kesho kutwa unamlaumu nani? Swala la pili. Swala la tatu, dampo. Leo ukiingia kule hakupitiki. Ukianza kutoka kaboni kule baba huko tukai. Yaani ni sehemu pananuka, pana harufu mbaya, yani ikichanganyika na harufu ya choo, ukienda funzo na wakuta nje, hatari kwa afya yetu. Yaani ukienda ukiangalia hata mwenyewe mheshimiwa, ukienda kule ukaangalia mandhari ya kule. Juzi tumelalamika swala la choo, wamekuja wanachungulia tu mara moja wanaondoka. Hakuna mafanikio yote. Jambo tu la kuleta ndinga leo akaja akanyonya uchafu, watu wakapata huduma. Wananchi leo wanalalamika. Stendi hapa leo hakuna. Haya, kesho kutwa ukimkuta mwananchi anakojoa kwa leo anakuja kumkamata ukampigia faini ya nini? Faini hiyo unampigia? Wakati mazingira ya choo hutaki kutengeneza. Dampo hutaki kufagia. Dampo bado imemkana na uchafu pale. Mafunzo anatembea kule hatari. Haya, mvua inaonyesha kama hii, si hatari kupata mlipuko. Kwa hiyo kero yangu bana ni hiyo.
Hai bwana, hii stendi changamoto ziko nyingi. Changamoto ya kwanza sisi wenyewe tunaumia sana na magari yetu kama mazingira unavyoyaona. Na kingine kwa abiria wetu, huduma ya choo katika hizo stendi hapa haiko vizuri kwa kweli. Unaweza ukaenda chooni maji hamna, choo kimefungwa, kwa hiyo bado raia wanapata kutapaka tapaka kwa majirani kwenda kuombaomba misala, na pia takataka kwenye ile dampo pale, takataka kwa kweli hazitoki, hazisafishwi. Kwa hiyo ni mazingira mabovu tulionayo, na wenyewe ukiangalia nadhani unayaona. Kwa hiyo wangejitahidi kidogo kutuletea huduma, maanake hii stendi na watu wengi wanategemea hapa, ni kama stendi ya shamba. Kwa wangeturekebishia kidogo, japokuwa isifanani na stendi ya mkoa, lakini ingekuwa kidogo kwenye mandhari mazuri, maana napo ni binadamu.
Yangu majina ni Raufu Saidi na leo nimetembelea mtaa wa Kagera maarufu kwa Kiwapi, na hapa ni kwenye soko na stendi ya Sokosela. Tumefika baada ya kupata kero za wananchi wakilalamikia hususan Masuala ya upatikanaji wa baadhi ya huduma za kijamii, mfano kuna swala la choo na pamoja na dampo ambayo ipo. Moja kwa moja naenda kuungana na mwenyekiti wa soko aweze kutueleza. Habari mzangu.
Salama kabisa. Habari za kazi?
Salama. Majina naitwa nani?
Kwa majina anaitwa Bakari Ismaili maarufu Baba Suma.
Baba Suma. Wananchi wamelalamikia swala la dampo pamoja na choo. Choo mhudumu mmoja ambaye anatumika getini pia. Lakini pia swala la dampo, takataka zinarundikana kwa muda mrefu kiasi kwamba hazitoki kwa wakati mpaka zinasababisha harufu mbaya, lakini pia kuna muda karatasi zinazagaa mazingira jirani. Labda kama soko, kero hiyo mmeipata na mipango yenu ikoje?
Sisi kama viongozi wa soko nafikiri hiyo kero tumeshaipata kwa wafanyabiashara wenzetu. Kwanza nizungumzie swala la choo.
Ndio.
Swala la choo ni kweli kabisa, pale pana mhudumu mmoja kutegemea na wingi wa watu, lakini pia na hali halisi ya choo chenyewe jinsi kilivyo, sababu mpaka sasa hivi inatumika tundu moja la choo, kulikuwa na tundu mbili. Ili tundu la moja ili limesha feli, kwa hiyo sasa hivi kuna tundu moja tu. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji alishawahi kutembelea, plani yake kama mkurugenzi wa mji ile choo aifanyie marekebisho makubwa sana. Alishatuahidi ndani ya mwezi wa 12 au wa kwanza ile choo atafanyia marekebisho ya kupiga matundu 8, ya wanawake yawe 4, ya wanaume yawe 4.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri tu utekelezaji wa mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji.
Naam, asante sana. Labda kwa swala la swala la dampo, turudi kwenye swala la dampo. Takataka zinarundikana, kuna muda magari yanakaa hadi siku tatu vile vitoa taka pale kwenye vile vizimba, lakini havitoi takataka kwa wakati na haziishagi pale. Labda hilo mnalizungumziaje?
Ni kweli hilo swala la dampo, kwa kweli dampo kwanza, ile dampo la hapa kwetu sokoni, uzalishaji kubwa wa takataka unazalishwa maeneo ya stendi kubwa. Wale wafagizi wa halmashauri ya mji ndio wanaokuja kuzileta pale zile takataka, lakini zile takataka utoaji ni mdogo sana. Lakini pia zile takataka kuna zingine zina miaka, yani zina mwaka mmoja zijatoka pale chini. Mkurugenzi alivyotembelea tulimfikisha mpaka pale kwenye lile dampo, kwa sababu limekaribia na choo, akatolea maamuzi kwa vitu vyote viwili kwamba hili dampo palipofikia sasa tutaleta skaveta tuzoe hizi takataka, baada ya hapo tulitengeneze vizuri, tuwe na utaratibu maalum wa hili dampo.
Ndio.
Kwa hiyo mkurugenzi alishaongea, na kama aliongea mkurugenzi kutuongelea sisi viongozi wa soko, sasa hivi tunachokisubiri ni utekelezaji tu ndani ya mwezi huu wa 12. Nafikiri baada ya mwezi likishatoka ile dampo kila kitu kitakaa vizuri, na malalamiko ya wananchi lakini pia wafanyabiashara hapa itakuwa kidogo limeshapungua.